Sema unajua nini mdogo wangu? Sasa nakupangilia. Posta penye ndo pale. Tumemuona sita mwenyewe yupo.
Live bwana.
Fika. Dogo tukifika pale msondo.
Oya mwanangu, changamka mwanangu. Sio muda wote una smile yani ile.
Vibe dogo ni kama ile tunajenga kipande tofali kipande tofali kipande tofali wazungu ni katika moja na mbili.
Ah, kule mtoto mzuri.
Yaani tukifika pale anatoa maneno mazuri maneno mazuri maneno mazuri maneno mazuri, dakika mwisho anaombwa chips.
Oya.
Mwanamke atushindaji wanaume.
Ah, bila kuwaza.
Haya. Ah, si mtoto wa kike atatushinda.
Hawezi akachomoa.
Hapa.
Oh, eh.
Dondoka.
Wewe
Joakim, Na nani?
ulikuwa wapi? Na Gibson.
Mimi najua mpo wote.
Bwana wewe. Mimi niko peke yangu nikajua ndio mpo wote na nani?
Hapana mwanangu, nimezunguka huko, nilikuwa peke yangu tu huko, nimezunguka huko nikajua mpo wote, kumbe tena unakuja peke yako. Ah, na mwanangu, yani jua linawaka, mimi nakwambia yani kila kona nimezunguka sijapata hata mteja yani. Si maisha yenyewe yamekuwa magumu.
Tushuke tu basi twende.
Tunaweza tukabahatika kumuona huko, labda tushuke.
Twende.
Bali. Gibson yule pale.
Wa Gibson.
Wa Gibson.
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 Wa Gibson. Vipi jamaa?
Safi. Mlikuwa wapi?
Tulikuwa huko pande zile pale za katikati zile. Tulikuwa tunakutafuta tukuoni. Kwa sababu jamaa ipo wapi? Tulikuwa tunakutafuta.
Na mimi baada ya kuwatafuta sana na kuwakosa, inabidi niketi mahali niwasubiri ndio labda mtapita. Lakini baada ya kwa muda mrefu nikaona hamna, nimechoka, kazi yenyewe ngumu, kama kuondoka. Hivi nilikuwa naenda hivi najua ndio wapata kumbe. Yeah. Vipi lakini hali? Kazi.
Ah, kiukweli hali ya leo ni mbaya.
Hali mbaya kaka.
Kwa afadhali angalau kidogo jana.
Bora ya jana. Leo. Jua lenyewe linawaka. Yaani sijui niseme nini.
Hivi tutaendelea kuishi hivi hivi lini sasa? Maana hadi siku zinaposonga mbele ndio hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Yaani tunaingia kwenye hatari, jua ni kali. Hatupati chochote. Ati Joakim, Herman, vipi?
Naam.
Hatuwezi kuwa na mawazo mengine zaidi hapo, maana sasa tunafika sehemu kazi tumeizoea na kazi imetuzoea sisi. Na hali inazidi kuwa ngumu. Hatufanikiwi chochote, hatupati chochote sasa. Toka asubuhi masaa yote hatujafanikiwa. Tunafanyaje? Nikijua wenzangu labda huko mliko tawanyika angalau mtapata wateja. Sasa ndio kama hivi mnavyoongea.
Gibson, uko sahihi kitu ambacho unachosema, lakini cha msingi yale mambo tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Ndio anajua.
Kweli. Maana Mungu ndo anatoa riziki.
Kusema ukweli nimezunguka mpaka miguu imeisha. Kwanza mngenikuta mahali nilipokuwa nimekaa. Hata watu walikuwa wananishangaa jinsi nilivyoonekana. Nimechoka na waza nafikiria.
Ulikaa
Nikaa ule mtaa ule wa mbele ndio tulipita kipindi kile.
Barabarani pale.
Pale pale pamekaa kama kuna kamlima fulani hapo, kama kuna majani majani majani.
Kaka, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Na mimi nawasikiliza nyinyi. Maana sasa mimi mpaka sasa hivi akili imeganda. Mwili na akili vyote vimeshoka. Sielewi.
Mimi naona tusijaribu kukata tamaa. Tuzunguke zunguke, labda si riziki yetu ni jioni. Hatuwezi jua, Mungu ndo anayepanga.
Unataka kuniambia kwamba masaa yote tuliyozunguka tumepambana lakini hatujafanikiwa sio kigezo cha kukata tamaa?
Ndiyo kabisa. Sio kigezo. Tupambane. Joakim, tupambane.
Lakini kaka kweli Herman huenda yuko sahihi. Kwa sababu hata kama tumezunguka toka asubuhi isiyo sababu au ni kigezo sisi kufanya tuishie hapa. Nadhani tuendelee kupambana.
Joakim, Herman.
Naam.
Kama nyinyi wenzangu mmesema hivyo kwamba tusikate tamaa.
Ni kweli.
Ila kiukweli kusema ukweli, mimi tayari nishafika mwisho. Nishachoka. Na kama nisingewakuta hapa, kama msingeniona, huenda mngenikuta nyumbani. Lakini kama mmesema nyie, mimi nani hata nipinge? Basi tuendelee.
Sisi kina nani?
Tuendelee.
Kibandani, karibu. Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu dada.
Asante.
Karibu tukuhudumie.
Asante. Naomba dagaa shilingi 1000 wa mafuta.
Mafuta. Sogeza kikapu tukuwekee.
Nipe bamia wa 500. Naomba na sukari.
Sukari kiasi gani?
Ile ndogo.
Ndogo ya shilingi ngapi? Ipo ya 500, ipo ya 300, ipo ya 1000. Nikupe ya shilingi ngapi?
Naomba shilingi 500.
Ya shilingi 500. Karibu mama.
Naomba limao moja, kitunguu na sabuni ya unga.
Sabuni ya unga ya shilingi ngapi? Ipo ya 500, 1000.
Naomba 1000.
1000.
Inakuwa shilingi ngapi?
Hapo inakuwa nyanya 500, 1000, 2000, 3500, 4500. Na limao 4600.
Hii hapa.
Asante. Nashukuru.
Nilikuwa naomba na mkaa.
Mkaa fungu moja.
Unauzaje?
Shilingi 1000.
Haya, huu hapa. Hapo mzuri.
Nashukuru sana, mzuri, unawaka vizuri. Na mvua hizi unaziona? Lakini hamna watu. Unawaka vizuri. Unaweka sehemu nzuri. Karibu tena. Haya, nashukuru.
Haya.
Haya, karibu.
Haya.
Asante.
Dada. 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 Samahani. Oh.
Shwari, unasemaje?
Dada, samahani. Usije ukahisi labda kama nimekufananisha au labda nakushangaza, ila tulishai kuonana ni kama vile nakufahamu. Sasa sijui mwenzangu kama unanikumbuka.
Mimi na wewe?
Eh, ndio.
Hapana.
Kuna siku moja tulikuwa tuko wawili, mimi na rafiki yangu. Ulikuwa umevalia sketi moja hivi fupi hivi nzuri nzuri na shati ndefu ya njano. Sio unanikumbuka?
Tunaovaa nguo fupi tupo wengi. Huenda sio mimi.
Hapana dada. Samahani lakini.
Sawa, umenikumbuka. Unataka nini?
Kikweli mimi sikuwa na wazo baya wala lengo baya na wewe.
Ila
unajua siku ile nilipokuwa nipo na yule mwenzangu, Kuna kauli ambazo yeye alikuwa amezitoa kidogo, mimi yani nilikuwa sijavutiwa nazo, kwa sababu watu wengi sana huwaga wanaamini kumwamini mtu kwa nje na kuto kumchunguza sana kwa ndani. Yaani wanaamini sana labda yule mtu anaenda sana kanisani, anayevaa vizuri ndio mtu mwema, au labda mtu anayekwenda kuswali msikitini labda ndio mtu mwema, lakini anashindwa sana kumchunguza mtu kwa ndani. Samahani, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Lucy.
Okay, wow, kwa jina zuri. Sasa kirefu chake ni nini? Ni Lucia au Luciana au ndo Lucy hivyo hivyo?
Lucy hilo linakutosha. Wewe hiyo mbele ya nini? Lucy, Lucy nini? Lucy nini? Nimeshasema naitwa Lucy. Aya, Lucy, umelizika.
Okay, sawa, Lucy. Ah, mimi unajua ni kijana mwenzio. Siku zote ukweli huwaga unamweka mtu kuwa huru.
Dada. Dada. Samahani. Pia samahani. Pia samahani.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za siku.
Za siku?
Eh. Mzuri. Oh, unataka uniambie unapita kama defender, unajisaulisha au?
Hapana.
Unikumbuki?
Sikujui, yaani sikujui kabisa.
Unijui eh?
Ndio.
Yule mtu ambaye alikuja siku ile kibandani kwenu kununua maandazi na chai, nikaa nimesahau cha kubebea chai, nikawazima, mkanipa shiti sana. Bado unikumbuki? Mimi ni chombo, maana nyumbani sio mbali ni hapo tu.
Hapana dada, vikombe vyenyewe hamna, kibaki tu kimoja, ila bado tunasubiria mteja akija ndio tutamwekea hicho hicho.
Naombeni mnisaidie, sikae mbali, nakaa hapo tu jirani. Naombeni jamani.
Ni hapo, kama ni hapo kachukua kikombe uje uchukue, utatukuta hapa.
Mimi sio kama hao.
Maana sisi wenyewe vikombe hamna. Na hatuna historia ya kuazimisha wateja. Ukimwazimisha anaondoka nacho.
Naombeni mniamini basi. Nawaletea sasa hivi.
Dada. Mbona hapa vikombe hamna? Na mteja akifika tutampa kwenye nini?
Ah! Kumbe ni wewe. Dada una kumbukumbu, umeshakusahau. Za siku lakini.
Karibuni wadogo zangu.
Ah, asante sister.
Karibu sana. Nawaona.
Naona mambo sio mabaya.
Wadogo zangu, mimi nipo. Naona mlipotea kidogo.
Tupo tu, tunajua mazingira nini.
Karibuni sana.
Nasema tumemisi sister, ngoja tukamsalimie ili Lazidi kunawiri tu sister.
Karibuni, karibuni sana. Nipo. Nawaona.
Yenyewe wewe.
Karibuni.
Ah, asante.
Viatu hapa mmevikuta vya kutosha. Karibuni sana.
Tuanzie wapi? Tuanzie wapi mdo? Ugaga naye. Hapo ndo hapo kwanza kunikwamisha.
Kwani vipi wadogo zangu? Karibuni.
Ah, sister bana.
Karibu nawasikiliza.
Kazini kwetu kuna kazi leo.
Karibu sana.
Ah, sister unajua nini? Bwana sio ndugu zako tumekuja leo.
Ndio.
Kuja hapa. Kwa tunaomba utusaidie.
Ndio.
Issue moja. Sasa unacheka nini? Hata sikuano.
Baridi bado kuspiki. Utakausha ujue. Haina na sawa. Sasa
Karibu.
sisi tulikuwa tunataka utusaidie kitu kimoja hivi. Na katika moja na mbili kulikuwa sisi na ndugu zako hapa hapa mtaani nini kupita nini sijui ile kwenye biashara nini. Sisi leo mambo yamekaa vibaya. Tulikuwa tunaomba tusukumia hata vya ndefu afu jioni. Kidogo mbona unasumbua wewe mambo ya ajabu na vipi naye? Tusukumie vya ndefu basi sasa jioni utajua ile unajua ile.
Ah, kwa ndugu zangu leo. Inabidi nitengeneze hivi epe niuzeuze ili niweze kurudisha hela mafuta. Leo kwa kweli leo utanisamea wadogo zangu.
Sasa sister unajua tena leo mambo yamekaa vibaya leo. Jioni uhakika tunakuletea.
Ndugu wangu leo nilikuwa sina cash, mafuta nimekopa. Kwa hiyo inabidi hapa nipige pige kazi hapa niweze kurudisha mafuta. Sasa unanifelisha mdogo wangu. Ni kweli wateja zangu lakini leo uongo wadogo zangu. Ingekuwa kama siku nyingine mambo yameenda sana ningewatoa. Kwa leo. Kwa leo hapana.
Fikiria wadogo zako sister.
Ah, hapana.
Leo mambo yamekaa vibaya leo.
Yaani mimi ndo yamekaa vibaya sana. Januari wadogo zangu tutaelewana vibaya.
Kwa mwanangu ndakuharibia ujue. Wewe usiniletee hizo mwanangu.
Msamehe kidogo.
Tusaidie dada, tumetuona sasa yenyewe tulikuwa nayo.
Ah. Hapana. Shida vibarua, mnafanya wapi vibarua vyenu nyie?
Maji hapo kusaidia hata kuchota maji.
Maji hapa mimi nishachota mdogo wangu. Unajua kazi inaanza asubuhi.
Mbona una mdomo wewe hivyo? Wewe upoe ukunja nini mwanangu?
Kazini kwetu kuna kazi.
Wadogo zangu, kwani kazi mnafanya wapi? Mimi naona mna mbwela mbwela tu. Mna kazi kweli nyie mjini hapa?
Sister.
Mimi naonaga tu hamja hata shika jembe nyie.
Hamna kazi zipo.
Mnafanya vibarua kweli?
Kazi zipo. Sasa unajua ile moja na mbili.
We muda huu saa hizi saa 8 toka asubuhi hamjafanya kazi yote hata 1000 tu hamna. Saa hizi muda umeshaenda, kazi wapi mnaenda kufanya nyinyi?
Sema bado poa, kama sisi ile mshinda kutuelewa hapa tutoke tu mwanangu. Aibu hii. Na ndevu hizo sijui utaziweka wapi.
Haya sister, asante.
Haina shida, siku nyingine basi nitawatoa, leo uongo.
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Hamna shida.
Nashukuru mmetukaribisha vizuri.
Haya. Karibuni sana.
Mungu akulinde dada.
Haya, na nyie pia.
Haina shida.
Safari njema huko mwendako.
Haya.
Haya.
Mume wangu, unajua hili tatizo linaniumiza sana. Japo nashukuru Mungu la kwangu limeisha. Kuna wakati nafikiria sana, nakuwa sielewi, yani sijui itakuwaje hatima yetu. Mpaka nawaza na vitu vingine ambavyo yani natamani hata tungejaribu kutafuta njia nyingine, kwa sababu kuna siku tutafikwa na ugeni humu ndani, au sisi tumetoka tumeenda huko ugenini, tumekaribishwa vizuri tu ndani na tumelala. Asubuhi tunaamka godoro limeloana au mashuka watu yameloanishwa. Nitaleta picha mbaya sana, sielewi yani. Nafikiria hata tungefanya njia mbadala, twende kwa mtaalamu Hii hali sio bure mume wangu, sio bure mume wangu, hili tatizo umechezewa wewe. Haiwezekani hali gani haiishi. Eh? Hebu jitazame. Umekaribishwa vizuri. Umelala, umeamka magodoro yameloana. Afu jiangalie na wewe jinsi ulivyo. Hauendani na kukojoa.
Mke wangu, umefika huko?
Na mimi ni kijana mwenzio. Sasa kama kijana, unajua tuna maradhi yetu sisi vijana. Unajua the way siku ya kwanza nilikuona Lucy, kidogo yani mimi kusema kweli nilivutiwa sana na wewe. Na kama Lucy hautojali, kikweli mimi nilikuwa natamani sana ungekuwa hata ubavu wangu kushoto. Yaani nikiwa namaanisha nikuoe. Na niko serious juu ya hilo.
Wewe mkaka.
Naam.
Umetumwa eti? Sio bure.
Hapana.
Ah, wewe umetumwa.
Hapana Lucy.
Usiniambie hapana. Hapana nini? Unasema kabisa ulikuwa na rafiki zako, rafiki zako kana nijaji juu ya mavazi niliyovaa, afu leo unakuja uniambia, unaniambia nini? Eti nini? Yaani nikusikilize nini? Ndio kawaida yenu kutujaribu watu kama sisi.
Hapana Lucy.
Mkimwona tu mtu na mavazi yake, kakangu, naomba uniache kabisa tusitibuane. Yaani siku zile na leo nishabadilisha nini?
Ah, ni yeye sio mimi Lucy.
Hata kama ni yeye, si ni rafiki zako wewe?
Ah, sawa lakini Hapana.
uogopi kuchekwa? Ah, wewe kaka umetu. Kwanza naomba tusitoane kwenye mudi kakaangu.
Lucy hapana.
Naomba uniache.
Hapana, hapana.
Usipotezee muda kwanza.
Usiseme Lucy. Ah, Lucy hapana. Naomba tu nisikilize japo dakika moja. Lucy, unajua mimi niko tofauti kabisa na yule jamaa wangu. Kwa sababu yeye hata kauli zake mimi sikuzipenda kabisa. Alizungumza maneno ambayo ni mabaya, ambayo hayafai. Lakini mimi Lucy, naomba japo tu unisikilize. Nina ujumbe wangu kwako na nataka nihakikishie kwamba watu wanapomtazama mtu kwa nje sio kama ndivyo alivyo ndani, kwa sababu yule rafiki yangu, yale maneno ambayo siku ile aliyanena pale yalikuwa ni mabaya na ni basi tu kwa sababu tu alikuwa ni rafiki yangu, ila alinikwaza, nilikasirika sana Lucy. Lakini mimi kwako yaani kusema kweli kwa sasa ni kama vile tu nipo kwenye kina kirefu cha bahari.